Tumeanguka kama taifa na ni aibu kujitutumua kufikiri tuko sawa sawa. Tumeanguka, tuanze huko. Swala la Humphrey Polepole ni swala linalokera. Mazingira ya Humphrey Polepole ya kuvamiwa nyumbani kwake na mazingira ya kuvamiwa kwa Mdude Mpaluka Nyagali yanalingana. Malalamiko ya wananchi mara baada ya tukio la Mdude Mpaluka Nyagali kutokea ndio malalamiko yale yale ya familia ya Polepole baada ya tukio la Polepole kutukia. Tunaomba mamlaka ambao ni rais kwa dharura aunde tume maalum ya watu wanaoaminika na wenye uweledi ili waweze kufanyia kazi swala la utekwaji na upotezwaji wa watu. Kuna watu wanauliza, wanasema Humphrey Polepole alisema hayuko Tanzania. Kwani kuna mtu analazimisha ujue niko wapi? Kwani kuna kosa la mtu kusema siko Tanzania wakati yuko Tanzania? Si ndio data protection zenyewe hizo tunazozungumza? Kwa hiyo Polepole ana haki ya kusema kama niko Tarime mimi nikakwambia niko Mbeya, wewe na kina kuuma nini? Awe Tarime, awe ndani ya nchi, awe nje ya nchi, ni jukumu la vikosi vyetu vya ulinzi na usalama kuhakikisha uhai wa kila raia wa nchi hii unalindwa. Yeye kusema kwamba hayuko Tanzania haihalalishi watu kwenda kufanya unyama wa namna ile pale ndani. Maana yake walikuwa wanajua, na kwa sababu walikuwa wanajua walichotakiwa, kama amefanya makosa wamkamate, wamfikishe mahakamani, kwa sababu wako wengi mahakamani sasa hizi tunaona watu wamepelekwa kwa kesi za kusingiziwa, ndio maana tunaona hata aibu kuzirusha live. Lakini tumewapeleka mahakamani, basi tupeleke tukawasingizie, tujaze tu wananchi ili mahakama iache kesi junior genuine, ishughulike na kesi za kubambika raia wema. Lakini kitu kikubwa kilichofanyika ni kitu kibaya ambacho hatutakiwi kukinyamazia tena. Sisi kama TLS tutakaa tutathmini. Sidhani kama tutatoa barua ya statement tena. Hili sio swala la tamko. Tumetoa matamko ya kutosha. Tumeenda mahakamani. Mara zote maamuzi ya mahakama yamekuwa ya kukwepa kuwajibika. Yaani imekuwa mahakama badala ya kusaidia kutafsiri kwa namna ya kulinda uhai, imekuwa ikijaribu kutafsiri sheria kwa namna ambayo inahamasisha watekaji na vyombo vinavyoshindwa kutekeleza wajibu wake kujisikia wako salama zaidi. Kwa hiyo kila mmoja na nafasi yake ya kuwajibika. Tukifikiri sio la kwako leo, litafika tu. We ni jaji, litakufikia tu. Na litakapofika, kumbuka wote watakaa kimya. Hakuna ambaye yuko salama. Usione kwa sababu ametekwa mwingine ukafikiri yule ni kwa sababu ni mpinzani au yule anawaza tofauti. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni kwamba swala la Polepole hatutakiwi kupepesa macho.